Ujumbe wangu ni nini? Hamukusikia? Hata kama obstacles ziko pande yote, God is going to make a way in the name of Jesus. I know you have so many obstacles, but worry less. In the next 15 minutes, God's opening a way. Nifungulie hiyo wimbo ikuje. Ukiwa umeketi hapo tu, imba na mimi hii wimbo. Mungu anafungua njia, obstacles zinaanguka in the name of Jesus. Ongeza hiyo sauti. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kwa imani. Oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kwa imani. Baraka tunazipata kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Yawezekana yote. Ushindi tunaupata kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Yawezekana kwa imani. Baraka tunazipata kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Yawezekana kwa imani. Ushindi tunaupata we kwa imani, uponyaji tunaupata hey, kwa imani. Yawezekana kwa imani. Ushindi tunaupata we kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana. Luka 5:17. Just chini chini. Hapo hapo. Luka 5:17. Yote yawezekana. Soma.
Luka 5:17.
Yes, punguza hiyo sauti hata kidogo tu.
Luka 5:17. Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Na uweza wa Bwana, that is the most important part I want you to hear. Now, begin, alafu usikize. Uweza wa Bwana ulikuwepo pale kwa ajili ya uponyaji. Rudia.
Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo,
Yes. Wote wako hapo.
waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya
Tumetoka mbali, wengine tumetoka Bungoma, sasa tuko hapa. Ehe.
na Uyahudi
Hata kule Uyahudi wako hapa, Mlolongo yote iko hapa. Ehe.
na Yerusalemu,
Mpaka pipeline huko kwetu huko, mpaka Athi River wako hapa. Ehe.
na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya.
Uweza wa Bwana wa kuponya ulikuwepo pale. Ehe.
Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupoza,
Tazama, wakamleta mtu wamebeba kwa kitanda, yule mtu ambaye Alikuwa na ugonjwa wa ukoma, hawezi.
Wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake.
Walipojaribu kumpeleka ndani mahali Yesu alikuwa amuombea amshike mkono,
Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani
Obstacles, nafasi ikakosekana, watu wamejaa, njia ya kupita ikakosa.
kwa ajili ya lile kundi la watu,
Kwa sababu ya kundi ya watu, obstacles. Kuna watu wengine si hata marafiki, ni obstacles.
walipanda juu ya dari wakampisha katika matofali ya juu.
Wakapanda juu ya nyumba kule kwa dari, wakaondoa mabati.
Wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu.
Wakamshusha yeye na kitanda chake katikati ya kanisa, sinagogi, mahali walikuwa mbele ya Yesu. Simamia hapo. Bwana Yesu, ninakushukuru mara nyingine. Ninaomba neno hili likasababishe ishara na miujiza katika maisha ya watoto wako. Wengi wamekumbwa na obstacles pande zote, hata leo hii hawajui wakitoka hapo wanaendea wapi. Nimevunja hizo obstacles zote in the name of Jesus, na nimetangaza breakthrough. Uweza wa kuponya uko hapa, neema ya Mungu iko na sisi. Bwana, jidhihirishe na ukawaponye watoto wako. Kwa Yesu Kristo nimeomba.
Amen.
Kwa imani yote yawezekana, kwa imani
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
kwa imani baraka tunazipata kwa imani, ishara tunaziona kwa imani
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
ushindi tunaupata kwa imani, ishara tunaziona kwa imani
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
kwa uweza tunaupata kwa imani, mambo yote yawezekana kwa imani
Baba, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
yawezekana kwa imani. Uponyaji tunaupata kwa imani, tunarejeshewa vyote vyote kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kulikuwa tukio moja ambalo halikukuwa kawaida kabisa. Manake Yesu alikuwa anafundisha na watu walikuwa wamekaa jinsi ulivyokaa. Wamekuja kutoka pembe mbalimbali wakasikiza mafundisho yasiyo ya kawaida. Maandiko inasema siku hiyo haikukuwa siku ya kawaida. Manake uweza wa Bwana wa kuponya ulikuwepo. Kumbe sio siku zote Yesu alikuwa anaponya. Kulikuwa na siku specifics ambazo uweza wa kuponya ulikuwa, na alikuwa aponye na atende ishara. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika ile harakati akifundisha, kulikuja mtu asiye wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Unajua vile tuko hapa hivi, you never know what is passing through. You never know what is passing through. Anaweza kuwa anaimba kabisa vizuri hapa na tubariki, unasema haki ya Mungu, Mungu ungenitendea vile umetenda. Lakini akikueleza mambo yake utaokopa. Utamwambia Mungu niache nikae vile niko. Bwana asifiwe sana. Me, I'm telling you a fact. I'm telling you a fact. Unamuona huyu? Akilipua mambo yake saizi hapa, utanyamaza. Kitabu imeanguka. Bwana asifiwe sana. So ndani ya mioyo kuna mambo mengi sana. Kwa hivyo ile wakati akifundisha watu walikuwa wanapata tu, lakini kule nje kulikuwa na mtu ambaye ako na shida ambayo ilikuwa ni ya kipekee.
Na ninaomba wewe ambaye uko na hiyo shida ya kipekee leo hii Mungu atatue hiyo shida. Mungu aondoe hiyo shida. Bwana asifiwe sana. Aiondoe kabisa hiyo shida leo, iende, uwe huru na umwabudu Bwana katika roho na katika kweli. Bwana asifiwe sana. So watu wakaleta mtu hawezi, mgonjwa, amebebwa na machela. Mnajua machela? Ile kitanda inabeba wagonjwa, si ndio? So wakifika pale kwenye lango ili waingie wapeleke mahali Yesu alikuwa, hawangeweza. Kila mtu anataka kuona Yesu na kila mtu anataka kuwa karibu na Yesu. Haupiti, watu wamejaa. Let me tell you something. People can hinder you when you want to reach your goal. Sawa, because that is their duty and that is what the devil does, because sometimes he uses people to make about confusions ili usipate upenyo. Bwana asifiwe sana. Now listen to this. I only have one point and I want to pray for you. Na Mungu anaenda kufanya mambo ya ajabu in your life today. Uko tayari kusikiza hii? Uko tayari kusikiza hii? Obstacles are all over. Amen. Obstacles. In fact, your husband can be an obstacle. In fact, your wife can be an obstacle. Even your child can be an obstacle. And even your master, yule ambaye ni mwajiri wako, anaweza kuwa obstacle. So wengine ni obstacles wanatukatazanga tukuje ibada Jumapili. Sema uchague kufanya kazi ama uende nyumbani. Unasema, "Oh, sorry, wacha tu basi, nitaambia pastor ataelewa." Bwana asifiwe sana. Nitaambia tu pastor ataelewa sababu nitapoteza kazi. It is an obstacle. Bwana asifiwe sana. Subiria kidogo tu. Bwana asifiwe sana. It is an obstacle. It is an obstacle. So many of us have so many obstacles all over. Now my point is this, and it is only one. Obstacles can come from all sides to hinder you, your blessings. But when the right time has come, when the blessing is coming from above, all the obstacles zitaondoka zenyewe bila kuondolewa, zitaondoka. Nobody knew that hawa watu wataenda kuleta mtu huyo na mabati juu. And in fact, hata mwenye jengo hakujua hiyo siku mabati yake inatobolewa. Imani ya hao watu ilikuwa tofauti sana. Bwana asifiwe sana. Because walijua when we lay this man hapa chini, uponyaji imepatikana. So ibada inaendelea, kila kitu inaendelea, nao wanang'oa matofali juu. So walipopeana space ya kutosha, wakashusha yule mtu na machela. Yesu akiwa hapo, anastukia mtu anaanguka mbele yake kwa machela. Pa! What did Jesus say? The next scripture. What did Jesus say? Now listen to that, because I'm now ending my message. Time yangu iko up.
Naye alipoiona imani yao,
Sasa sikiliza, sikiliza sasa. Naye alipoiona imani yao, unajua Kiswahili vizuri kidogo. Unaona kuna mahali anasema alipoiona imani ya mgonjwa. Alipoiona imani ya mgonjwa, si ndio? Mnasikiza vizuri? Nao hii uponyaji haikutokea kwa sababu ya imani ya mwenye anagonjeka. Bwana asifiwe sana. Hata kama huna imani, imani yangu itafanya kazi kwa maisha yako today. Na hata kama huna imani, imani ya mwingine hapa it will work ili hiyo muujiza yako ipatikane. Huyu mgonjwa alikuwa hajiwezi, na hata hakuwa anaongea, na hata imani haikuwa. Lakini imani ya wale waliombeba wakamleta pale, hiyo imani ndio ilileta uponyaji. Yesu akasema nini?
Alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako."
Akamwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako zote." In other words, magonjwa yameisha, laana imeisha, kila kitu ambacho kimekuleta hapa kimeisha. Sasa uko huru. Simama juu kwa miguu yako. E rafiki, umesamehewa dhambi zako zote. Rafiki yangu, umesamehewa na Mungu amekuonekania na Mungu amekutendea.
Inaisha kwa sababu Mungu analeta suluhisho. Na analeta suluhisho. That is why you are here. You never came here in vain. Sasa kama uko hapo, nikiimba hii wimbo, wewe njoo tu hapa. Tuondoe hizo obstacles. Mungu arejeshe wewe kwa baraka zako. Uondoke na amani. You cannot afford kukuja hapa na shida alafu urudi nyumbani na shida. Sasa ulikuja nini? Yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani.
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 Yawezekana. Baraka tunazipata kwa imani. Ushindi tunaupata kwa imani. Baraka tunazipata kwa imani.
Yote yawezekana.
Imani. Yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani.
Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nikumbuke leo hii. Na iwapo kuna jambo lolote ambalo unajua si sawa mbele ya Mungu, mwambie Mungu, nisamehe kwa hii. Alafu mwambie Mungu, niondolee hizi obstacles zote. Kutokea hapa nataka nianze kuona upenyo wangu kwa jina la Yesu Kristo. Ongea tu na Mungu wako, ukimzungumzia hayo maneno nimekuambia, ili Mungu akaende kutenda yaliyo mema maishani mwako, na hizo obstacles zote zipate kuanguka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru na ninakuinua kwa sababu ya maisha ya watoto wako. Wengi wamepita katika changamoto nyingi sana na masumbufu na matatizo mengi. Mioyo yao imejaa huzuni kwa sababu ya roadblocks na obstacles ambazo ziko maishani mwao. Lakini Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu leo hii it marks the end of their obstacles. Hakuna obstacle tena itasimama mbele zao mwaka huu. Ninavunja hizo roho zote za confusion, obstacles zote za uchawi na uloki, obstacles za laana kutoka kwa wazazi. Ninazivunja, nazibomoa zote, ninaziondoa in the name of fanya kazi tena. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaondoa obstacles zote na Mungu akufanikishe kwa mambo yote unayotenda. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaondoa obstacles zote na Mungu akufanikishe kwa kila jambo. Ninaondoa obstacles zote kwa jina la Yesu Kristo na Mungu akufanikishe. Ninaondoa obstacles zote kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa obstacles zote kwa jina la Yesu Kristo na Mungu akufanikishe. Ninaondoa obstacles zote kwa jina la Yesu Kristo na Mungu akufanikishe. Obstacles zote nimezivunja na kuziondoa na Mungu akufanikishe. Ninaondoa obstacles zote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akufanikishe. Obstacles zote nimeondoa in the name of Jesus Christ na Mungu akufanikishe katika yote. Nimeondoa obstacles zote kwa jina la Yesu Kristo na Mungu akufanikishe na Mungu akutende mema. Obstacles zimeondoka, zimevunjika zote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akufanikishe na Mungu akutende mema. Bwana Yesu, nasema asante kwa hawa watoto wako. Nafunika kila mmoja wetu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba kuanzia siku ya leo hakuna obstacles tena maishani mwao. Chochote ambacho shetani alikuwa analeta maishani mwao kama kizuizi kwa ajili ya baraka yao, nimevunja na nimeondoa yote, na nimetangaza baraka hapa Nairobi, Mlolongo na hata mashambani. Nimetangaza baraka. Bwana Mungu wakumbuke na Bwana Mungu atende mema na uwape ushuhuda mpya katika maisha yao. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba.